Chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi, ukimuona utwamini mchawi, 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 mchana na eti mchawi, usiku mzima.
Kwa vipi? Mbona kimbia kimbia kishamba kishambenga nini mchezo?
Hamna blaza. Nimeamini uchawi upo.
Uchawi upo, acha mapepe, acha ushambenga. Wawe kinega nini? Afu siku zote uchawi uendi kwa mentali. Acha mapepe. Afu mtoto wa kiume unatembea na simu una to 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 to. Oa, pasopa. Yaani nakuibia unacheka. Unacheka cheka nikajua utalia. Oa eh. Acha mapepe ujue. Oa, hapo wenyewe bado poa. Oa eh, pasopa. Pasopa.
Kweli huwezi amini kwa umuonekano wake, kweli usilolijua kia Mungu litakusumbua sumbua. Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake, na huyu huyu ndo anefanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza.
Huyu dada mbona kama namjua huyu?
Ukimfanyia ukatili udiriki kutaka kumuumiza, utakipata cha moto watakukuta kwenye jeneza.
Mbona kama namfananisha au ndo yeye?
Oya, kitu sichokijua yeye ndo mchawi mkuu.
Hapa patakuwa pana kitu.
Huyo mwanamke mchana ndo chizi, usiku anakuwa mzima tu. Washiriki wanamsujudia na ni mkatili wa hali ya juu. Ikichama kikikujadili lazima watakupata tu. Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi, ukimuona utwamini
Kadi!
mchawi, mchawi, mchana na mchawi, usiku mzima mchawi, huyo ndo chizi mchawi, mchawi, mchawi.
We Kadi! Mambo. We mgeni wa Kadi?
D? Mbona simjui D? Mimi nimejishtukia tu nipo hapa na sielewi kwa nini nimefika hapa.
Umejishtukia uko hapa. Michezo hiyo naijua. He.
Hivi nilichokiona pale ndio hicho hicho ambacho kinaniambia kichwani mwangu ama? Hapana. Kweli uchawi upo. Yule mdada si ndo aliniambia juzi nimwelekeze mwanangu aachane kufuatilia na mambo yao. Sasa leo inawezekanaje anakuwa chizi? Niingia akilini. Ama kweli duniani uchawi upo. Uchawi upo.
Sio kila unachokiona basi unatakiwa ukitilie maanani. Kuna vingine ni vya kupotezea. Alafu kuna ujumbe ulipewa kuhusu mwanao. Mwambie mwanao aache kutufuatilia. Akiendelea kutufuatilia anakutafutia matatizo. Akilikoroga sisi tunalinywa, na kulinywa kwake tunaanza na baba yake. Si nilikwambia usitilie maanani kile unachokiona?
Na huyu huyu ndo anefanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza. Ukimfanyia ukatili udiriki kutaka kumuumiza, utakipata cha moto.
We nani? Unajiachia kwenye masofa yetu yani. Yaani umekaa tukibaharia umekaa kaa tu hapa. Afu hapa maskani ujue, afu unavua t-shirt yani. Unaonekana we mwamba, unajiona we mwamba, una kidali sio? Unakuja kunitambia hadi mimi maskani. Unataka kunifanya kama kicho kidemu chako ulichokiacha hapo nje sio?
Kiongozi, unajua mimi sielewi lolote. Kwa sababu hata uji wangu hapa mimi sijui kama nimefika vipi. Na hata unavyosema kuhusu huyu demu, mimi simjui.
Yaani unashindwa kuelewa kabisa mlango uliopitia ni huu. Na demu ninayomzungumzia ni huyu Zuu huyu. Zuu leo kakosa heshima anakuleta wewe, afu na wewe dakika ya mwisho unakosa respect, unakaa kidali wazi hapa. Unajua bei ya masofa? Unajua bei ya masofa nakuelekeza? Oa wewe. Afu unaonekana beach boy kabisa, unaweza kufanya kazi. Wewe ujue mimi nitakuja nikukinde. Alafu hapo ulipokaa hapo niliacha simu yangu hapo. So ujiangalie, niliacha simu yangu. Hey! Ah, umetumwa. Umetumwa eh? Baridi nishashtuka eh. Hiyo nimeshtuka. Nikiendelea kukaa hapa nitasajiliwa hiyo.
Tutoke wewe.
Niache.
Tutoke. Unajua matatizo mangapi umenisababishia mimi? Eh?
Niache.
Anakwambia huja kuna nini bila zuku zangu? Ah, tutoke. Tutoke. Sasa nikutambishe.
Mkubwa vipi?
Safi.
Kama kaa.
Kama dawa.
Wasikia? Mimi naitwa Namba Anida.
Aha.
Si unanielewa? AKA mwizi mstaarabu. Sema sikia?
Eh.
Isendie mkoba huu.
Ah, mkoba. Chukua.
Achia basi, mbona mapepe?
Taratibu bwana, usije ukaning'oa mkono.
Acha mapepe ujue. Alafu sikia, kalili hii. Mimi kwa majina naitwa Namba Anida, AKA siwezi kumsajili mtu bila kumtia kidole. Oya pasopa. Pasopa kalili.
Namba Anida.
Naitwa Namba Anida, hakuna msela wote anayesebenza mbele yangu. Oa, imeisha hiyo.
Eh? Unajua vijana watakuja wao wanakabaji hao wakabaji watakuja kujibaka wenyewe hao. Eh? Wewe unataka jikabe mwenyewe. Wewe utamuibia na mtu asiyefaa kuibiwa. Unaniibia mimi mkoba wangu mimi? Aha. Tuone utafika nao wapi. Namba ya Nida. Namba ya Nida. Nimekuita mara ngapi? Mara tatu. Nataka uzunguke na huo mkoba mpaka mimi nitakapofika nyumbani, na wewe uje ufike nyumbani uniletee mwenyewe kwa mikono yako. Umenielewa? Sijali unapajua upajui, uniletee mkoba nyumbani kwangu. Pompompo mkubwa. Najifanya vibaka. Tawafundisha tu mwaka huu na ukabaji wenu. Namba ya Nida shangazi namba.
Nilishakwambia, yani mapu yako haiwezi kasoma ramani mpaka mimi nifike nyumbani. Hapo yani hata location yangu huwezi ukaiona ukaijua kama ni wapi. Mpaka nifike nyumbani ndo na wewe kimbia kimbia na utakimbia kimbia mpaka mimi nifike. Tena natembea mdogo mdogo, sina hata haraka, umenielewa? Mpaka mimi niingie nyumbani na wewe ndo unafika. Sasa wewe kimbia, huwai. Wewe nitakukuta tu, usijali. Utazurura mpaka mimi nifike nyumbani ndo unaniibia mimi. Pompompo mkubwa. Namba ya Nida shangazi.
Eti kila kitu fanyayo lazima yapitie kwa waganga. Badilisha hiyo tabia ye. Pesa zako upatia, kina dada watakupa jina. Ama vipi? Mbona kama ni mama Kitoyo kanijia kivingine nini? Nakuongelesha wewe dada, mambo. Naongea na wewe unijibu. Au bubu mwenzangu? Aha. Umeelekezwa kuje kwangu eh? Wewe umeelekezwa uje kwangu. Wewe. Wewe. Eh. Au umeelekezwa uje kwangu mimi, si ndio? Basi tuende ndani.
Twende. Twende.
Niache!
Twende.
Niache! Niache! Niache!
Washiriki unamsujudia na ni mkatili wa hali ya juu. Ikichama kikikujadili lazima watakupata tu. Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi. Ukimuona hutuamini mchawi, mchawi, mchawi. Mchana na eti mchawi, usiku mzima mchawi. Huyo ndo chizi mchawi, mchawi, mchawi. Oh, oh, oh.
Eh? Nilijua tu lazima utazunguka. Utaniletea. Yaani unajifanya ni kibaka mzoefu sana hapa mtaani. Utakuja kukaba na visivyo kabika. Umenielewa wewe kijana?
Unasikia bi mkubwa? Nikuelekeze tu maisha ya kweli.
Unimuelekeze nani bwana? Na nikushukuru tu kwa sababu umenisaidia kubeba huo mkoba. Maana nao ulikuwa ni mzito kama nimeweka mawe.
Unasikia? Yaani mimi unaona mtaa wote huu. Mtaa wote mimi kazi yangu waga ni kusaidia wageni. Yaani mimi hapa nimekusaidia kwa sababu wewe bi mkubwa.
Kwa hiyo umenisaidia mimi huo mzigo. Au unanifanya mimi sina akili, si ndio maana yake? Yaani wewe umenikaba, umenisaidia, wewe ulikuwa unanisaidia na kuzunguka nao, unazunguka nao umekuja hapa. Unanifanya kama mimi sina akili eh? Yaani unanisaidia umenikaba, alafu unasema eti umenisaidia. Au kwa sababu mimi nimekuanzishia story ndo natembea naye. Unaumwa nini? Angalia usije ukakaba na visivyokabika wewe kijana. Hebu nipe mkoba wangu hapa. Watu mna matatizo makubwa na mnakuwa kumbe tatizo ndio lilipoanzia. Hivi unajua na matatizo makubwa sana wewe kijana. Kwenye familia yenu kuna shida kubwa, mna mizigo mizito. Na usipoangalia ndani ya siku mbili hizi, ndugu yako huyu mmoja ataondoka kati ya wale wawili. Mmoja lazima aondoke. Sasa kwa sababu leo umenikwaza, siwezi kukusaidia chochote. Wewe rudi, nakupa ndani ya siku hizi ngapi? Rudi ukajifikirie. Utakapokuja kama unahitaji msaada, njoo ukiwa umejipanga, sio uje kiboya boya.
Sawa bi mkubwa, samani kwanza.
Pompompo mkubwa.
Nisikilize. Wewe ushasema mimi na matatizo na kwetu tuna matatizo kweli. Sasa mimi nilikuwa nakuomba maisha kweli. Naomba unisaidie kwa sababu mimi namba Nida mtaani nitazalilika.
Yaani nikusaidia hadi umenikaba, alafu nikusaidie saizi hapa. Na wewe toka toka zako hapa.
Mpompo mkubwa. Nisaidie. Na mizigo mizito. Na ungejua kama hiki ni kwa nini, ungejiuliza ni kwa nini nimekabidhiwa kijiwe, nimekabidhiwa mikoba kwa muda. Anajua shughuli yangu. Poyoyo mkubwa. Mnakabakaba tu, mnakabakaba tu. Utakuja kujikaba wenyewe. Mzigo mizito kama nini? Mimi unaona unanishangaa shangaa. Sikiza nikwambie. Mimi nimeagizwa na mkuu wako mwenye mkuu. Umenielewa? Ameniagiza, yeye amesafiri kidogo. Kaenda sehemu nyingine huko mikoani kwa ajili ya kufuata tiba. Kwa ameniagiza mimi nije niwashughulikie watu wake ambao waliowaacha hapo wanaosumbuliwa na matatizo mbalimbali. Umenielewa? Hapa kuna mtu ambaye natakiwa nifanye mchakato ambaye alikuwa amempa mtu mimba, na nasikia kuna mtu alimpa mwanamke mimba afu akakimbia. Mimba ikarudishwa kwake. Sasa leo siku ya 5 kaniambia inatakiwa nifanye dawa ile mimba imrudie yule binti ili kijana apone. Na kuna mwingine nasikia ameparalyze. Na kuna mwingine nasikia alikuwa anataka atolewe kafara. Sasa yani uko nyenge nyenge. Wote anatakiwa niwatibie leo hii. Sasa mimi nafika, badala ya kunipokea mzigo unanikodolea macho. Na kwa nini hujavaa sare?
Yaani hapo wenyewe niko nataka niwatelekeze wagonjwa. Mimi nishachoka maisha ya hapa.
Kazi zingine ukuziona mpaka ukaamua kuja kujifunza uganga. Sikiza nikwambie kijana. Hii kazi kuingia bure kutoka na roho, umenielewa? Ulichagua mwenyewe kwa akili zako timamu. Ukiwa na akili zako timamu, umenielewa? Ukishaingia kwenye hii kazi hakuna kutoka. Na hapa mimi ndio nimesha kuja. Ninapokanyaga ndipo unapokanyaga, umenielewa? Ninapokuwepo na wewe upo nyuma yangu. Mpaka nikishakaa hapa mpaka muda wa kuondoka tayari utakuwa umeshajifunza kitu cha maana. Sio unakaa kaa tu, unakaa kama mserawero. Eh? Umekaa kama mserawero, umevaa majinsi. Kazi zetu hizo unavaaje vaaje majinsi na wewe ni mfanyakazi, ni mwanafunzi unajifunza. Mwenye mkuu wewe anatakiwa akusembetua hata kisembendu kimoja ukae sawa. Unaonekana una kiburi sana wewe kijana. Lakini mimi nimeshafika hapa, utanyoka tu. Hebu peleka mzigo ndani. Utanyoka tu. Sasa leta kiburi chako hicho, nitakusembetua, yani nitakutengenezea zongo fulani matata. Zongo na kutengenezea zongo likumeng'enyua ndani ya siku hii. Utaniheshimu. Pambamba mkubwa, peleka mzigo ndani. Yaani mimi nimekuja kabisa hapa, nataka nifanye maandalizi jioni hii, wote wanatakiwa wawe salama. Eh? Nianze kutengeneza na uniandalie mizigo yangu pale, nianze nionyeshe kijiwe hapo kiko sehemu gani, nianze kutengeneza dawa zangu. Oyoyo mkubwa nakaa nini? Mwenye mkuu anapata wapi vijana wa pompolio kama hawa? Wewe nani kijua kiko wapi?
Kweli huwezi amini kwa umuonekano wake, kweli usilolijua kia Mungu litakusumbua sumbua. Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake, na huyu huyu ndo anefanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza. Ukimfanyia ukatili udiriki kutaka kumuumiza, utakipata cha moto watakukuta kwenye jeneza. Oya kitu sichokijua, yeye ndo mchawi mkuu. Huyo mwanamke mchana ndo chizi, usiku anakuwa mzima tu. Washiriki wanamsujudia na ni mkatili wa hali ya juu. Hiki chama kikikujadili lazima watakupata tu. Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi. Ukimuona utwamini mchawi, mchawi, mchawi. Mchana na eti mchawi, usiku mzima mchawi. Huyo ndo chizi mchawi, mchawi, mchawi. Oh, oh, oh. Huyo chizi. Ila mzee Msisiri ni Mganga ila alikula rushwa kwa chizi mchawi. Chizi mchawi alivyoona mambo yaendi, akaamua kuanzisha vita kwa mganga wa pili. Mganga wa pili wamemchokoza huyo mwenye mkuu, anaga makuu, ana moto wa kifuu, cheki alivyowaka. Wamemchokoza huyo mwenye mkuu, ana moto wa kifuu, anatibu tu, na kwake wagonjwa wamejaa wamejaa. Vita vita mura,